Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, usiku wa leo tunaenda kujifunza kitu fulani hivi muhimu ambacho kinazungumzia kwa nini usome Biblia na namna gani ya kusoma Biblia, kwa jinsi ya kusoma Biblia na kuielewa ili ikaleta mabadiliko kwenye maisha yako, lakini pia ni namna gani unaweza kuisoma na faida zake. Sasa tuanze na kitu kimoja. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari 39 imeandikwa kwamba mwachunguza maandiko mkidhani mna uzima ndani yake, na hayo ndiyo yanayofanya nini, yanayonishuhudia. Sasa kama imeandikwa hivyo, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ni muhimu sawa kuchunguza, walikuwa wanafanya, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wakifahamu na kwamba hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa Biblia imeandikwa kwa mtazamo wa kila mtu ambao wale walioandika anachomaanisha. Manabii walipoandika waliongozwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Petro kinatuambia kwamba hakuna maandiko yapatayo kufasiriwa kama mtu apendavyo, hakuna unabii upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani, bali watu waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wenyewe wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa sisi kwa kuwa tunasoma yale wale waliongozwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa ni wanadamu ambao walikuwa kama mimi na wewe. Kwa hiyo walivyogundua mambo ya Mungu wakayaandika kwa lugha yao, lakini pia walikuwa na watu wanaowaandikia. Lakini walikuwa wanaandikia kuhusu Mungu yukoje, kuhusu Mungu anataka nini. Na sisi tunapokwenda kusoma Biblia inabidi tuende kujifunza kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana. Mungu anachotafuta sio tu tujue kuwa ana nguvu, sio tujue tu kuwa ana uwezo, sio tujue kuwa anaweza kufanya lolote, sio tujue kwamba anaweza kujua unachokifanya sehemu yoyote. Hapana. Mungu anatuonyesha yeyote ili tu tutengeneze mahusiano ya karibu sisi na yeye. Kwa unaposoma Biblia lazima ujue kama unaposoma natafuta kumfahamu Mungu ili nini? Natafuta kumfahamu Mungu ili at least niweze kuvutiwa kuanza mahusiano naye. Kwa sababu hata kwenye mahusiano ya uchumba, unapotafuta mke au mume, unachoanza ni kutafuta ubora wa yule mtu. Actually hakuna mtu anayetafuta kwamba eti true love is upendo wa kweli ni vile unavyotaka kumfanya mtu awe bora. No, that's what we have. Sisi upendo wetu sisi kibinadamu tulionao uko hivyo, ya kwamba ninatafuta mtu ambaye atanipatia faida. Though katika mahusiano nitamfaidisha. Sio kama naenda kumnyonya. Upendo wa kweli sio kama unaenda kumnyonya, lakini unajua kwamba ana kitu ambacho kitakufurahisha na kitu ambacho kitakuendeleza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japo katika mahusiano na yeye pia atakubaliana na wewe kwa sababu anajua kuna kitu ambacho atapata kwako. Kwa hiyo huwezi ukaishi na mtu kwamba eti mimi naishi na huyu nimeamua kumwoa ili nimfurahishe, ili afaidike, ili akue, ili afanye hivi. No. Actually lazima kuna furaha utaipata kama mtu anakukela always. Hey. Kwa hiyo lengo langu sio mahusiano. Lengo langu ni kuwa tunatakiwa kusoma Biblia tumfahamu Mungu ili tuingie naye kwenye mahusiano ya kwamba kwa vile nilivyomuelewa kutoka kitabu cha Mwanzo ni muumbaji, ameumba kila kitu. Kwa hata mimi pia ni kazi ya mikono yake, ndiye aliyeniumba. Anajua mwanzo mpaka mwisho kama anavyosema. Kwa hiyo huyu Mungu nikiamua kumwabudu ni kwamba anajua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nina sababu ya kufanya nini, ya kumwabudu. Lakini pia wazazi wetu wa kwanza walipokosea Adamu na Hawa, Mungu alifanya nini? Angekuwa mimi labda ningewaua nikaumba wengine, lakini namuona na akti tofauti ya kwamba anavyokuja anawafuata, wanakimbia, lakini yeye anawafuata, anawatengenezea nguo, mavazi wanavaa, anawasamea, anatengeneza mbadala wa wokovu. Kwa hiyo namuona huyu Mungu nikiwa naye kwenye mahusiano, hata nikikosea sio kuniadhibu haraka. Inakupa picha ya kwamba okay, naweza kuingia kwenye mahusiano na Mungu. Lakini naweza kugundua, je, maisha yangu yatakuwaje? Naambia Bwana, njoo kwangu wewe usumbukae na kulemewa na mizigo. Okay, kumbe nitakuwa na mizigo na changamoto mbalimbali. Ila huyu Mungu nitakayeingia naye kwenye mahusiano ni Mungu ambaye hatoniacha peke yangu. Anasema upitapo katika maji mengi mito haitakugarikisha, lakini upitapo katika moto hautakuteketeza, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa kumbe nitakapopita kwenye matatizo nitakuwa pamoja naye. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na furaha na amani ninapopita katika matatizo. Kwa hiyo nasoma Biblia ili kupata picha ya vile Mungu alivyo. Unasoma Biblia ukipata kuangalia kwamba okay, ninaweza kuwa naye, ninaweza kuingia naye kwenye mahusiano, naweza kuwa Mungu wangu. Kwa soma Biblia kwa namna nzuri. Lakini pia sasa unajiuliza, naposoma nasomaje? Ni vizuri kusoma chapter nzima ili upate picha walau na kujua lengo la mwandishi na kujua alikuwa anaandikia akina nani. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Vitakusaidia kuepukana na matatizo mbalimbali katika fasiri mbalimbali, fasiri mbovu za Biblia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ambayo unaweza ukalifanya pale unapokuwa unajifunza Biblia. Nikushukuru kwa sababu utatoa muda wako kusoma Biblia kila siku. Soma Biblia kila siku kwa sababu unatafuta kumjua Mungu. Ukiwa na mahusiano na mtu, Au ukaona mtu unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Just nataka kutumia mfano huu wa mahusiano kwa sababu ndoa ndiyo imewekwa kuwa mfano wa mahusiano ya kati ya Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha haya mahusiano na ukasema hayana uhusiano. Yana uhusiano sana kwa sababu ni swala la mahusiano na Mungu tunaokolewa kwa kuwa na mahusiano naye. Kwa kuna baadhi ya vitu vinafana huko. Kwa unapokuwa unahitaji kuwa na mahusiano na mtu fulani, utakachokifanya mara nyingi ni kufuatilia. Ukikuta na Instagram page, utaenda kufuatilia anapendelea nini. Ukitaka au umemwona mtu ukavutiwa naye, lakini ukapata jina lake na ukaweza kujua kama okay, siku hizi maisha yamebadilika, ni rahisi sana kusearch. Ukaingia kwenye mitandao ukakutana na Facebook page, ana Instagram page, ana TikTok page, ana website, ana YouTube. Utakachofanya, kitu cha muhimu na cha kwanza itakuwa ni kwanza kufuatilia mambo yake, kufuatilia watu wanamsemaje, kufuatilia maisha yake, ili uone okay, kuna vitu nitaumizwa. Lakini ukigundua okay, kuna tabia uko nayo ambayo huwezi ukaenda naye, labda ni mtu wa mambo ambayo hayaendani na wewe, utaacha. Kwa hiyo nijifunze kufuatilia kuhusu Mungu, itakusaidia. Asante.